Asante kwa kuendelea kwa nasi. Karibu, hii ni Shajara na leo ni siku ya washauri ama mshauri, unasema International Mentoring Day. Ni muhimu sana kila mmoja wetu kuwa na watu ambao wanatusaidia kufikia ndoto zetu kwa namna moja ama nyingine, iwe ni katika masomo, iwe ni katika biashara ama katika shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya. Wapo wale ambao wametutangulia na kwa namna moja ama nyingine wamefanya vyema, na hivyo ni vyema pia kwetu kupata usaidizi kutoka kwao ili kuweza kufikia kile ambacho tunatazamia. Tutazungumza hapa kwa kina kuhusiana na hilo na umuhimu wake kwa ujumla katika kuleta maendeleo. Tuko hapa na Anna Kirigiti ambaye ni mwanzilishi wa taasisi ya Nile na mshauri elekezi. Karibu sana.
Asante sana.
Tuko pia na Belinda Ndosi ambaye ni mhitimu wa Chuo Kikuu Mzumbe, lakini alihitimu muda 2018. Tutupa pia uzoefu na namna ambavyo haya yanafanyika. Karibu sana Belinda. Karibuni sana.
Asante.
Naam, pengine tuanze kwa kufahamu mshauri ama mentor huyu ni mtu gani ama ni mtu wa namna gani? Karibu.
Asante. Naweza kusema kwamba mshauri ni mtu yeyote ambaye ana uwezo wa kukupa mwongozo sahihi kuhusiana na jambo fulani au tukio fulani katika maisha. Anaweza akawa ni mzazi pia, anaweza akawa ni mwalimu, lakini pia anaweza akawa ni mtaalamu wa mambo mbalimbali. Kwa mfano, katika masuala mazima ya malezi, tupo sisi kina Anna ambao tumeamua kujikita zaidi kwenye eneo la malezi. Kwa hiyo utakuta kwamba tunadili na masuala ya ushauri kwa upande mzima wa mambo yote yanayohusiana na malezi. Kwa hiyo jukumu kubwa la mshauri ni kutoa mwongozo sahihi kwa wakati.
Ni lazima kuwa na mshauri.
Ni tukisema ni lazima, ni kama sasa tunataka tuiweke iwe kisheria sana, lakini tusiseme ni lazima, lakini ni muhimu, ni muhimu sana. Ni muhimu sana kuwa na mshauri. Kwa mfano kama tukichukulia masuala ya familia, watoto na vijana, wakati mwingine yale mahusiano ya mzazi na mtoto yanakuwa na mipaka yake. Kuna vitu mtoto hawezi kusema kwa mzazi na kuna vitu wakati mwingine mzazi hawezi kusema kwa mtoto. Kwa mfano utakuta wazazi wengi wanapata changamoto kuzungumza na vijana kuhusiana na masuala ya ukuaji. Utakuta baba anapata shida kuzungumza na binti yake kuhusiana na masuala ya ukuaji, labda kuvunja ungo na namna ya kujisafisha, anaona ni shida. Yani kuna changamoto kama hizo. Lakini ukija kwa mentor, kwa mshauri, mkikaa pale kujadili jambo, ni mnalijadili kwa marefu na mapana, mnajadili kwa kina, mnajua hasara zake na faida zake na changamoto zinazoweza kujitokeza katika pande zote. Kwa hiyo niseme kwamba ni muhimu kuwa na mshauri.
Belinda, mtazamo wako ni huo huo, na pengine kwa nini, na utupe kwa uzoefu wako, je, uliwahi kuwa na mshauri na ilikuwaje?
Okay, sawa, asante. Ni kama Madam Anna alivyosema, ni kweli kwamba mshauri ni mtu muhimu kuwa naye. Sio lazima uwe naye, lakini anakuwa ni muhimu sana kusaidia katika kufikia dira yako. Na ni kweli kabisa Madam alivyosema kwamba kuna vitu vingine unakuwa huwezi kumwambia mzazi. Na katika experience yangu mimi ni hicho ni kweli, kwa sababu kwanza katika swala la mentor au mshauri ni vizuri zaidi akiwa ni mtu ambaye kwanza mna kitu ambacho kinafanana katika njia ambayo unaelekea. Kwa hiyo kwa mfano kwangu mimi, mentor wangu kuanzia nilipokuwa chuo alikuwa ni mwalimu wangu ambaye pia alisoma nilichosomea mimi. Kwa hiyo mimi nilisomea bachelor degree ya Health Systems Management, na yeye alikuwa ananifundisha na alisomea pia hicho hicho kitu alivyokuwa bachelor, kipindi alipokuwa bachelor. Kwa hiyo ilinisaidia pia katika kuweza kuongea naye kuhusu mambo ya kazi, kuhusu mambo ya opportunity tofauti zitakazojitokeza na kuanzia pia jinsi ya kuendea kazi zangu na masomo na shughuli nyingine zinazotokana na sekta hiyo. Kwa hiyo kwenye sekta ya afya siwezi kuenda kumwomba baba au mama, lakini yule ambaye nina share naye hiyo hiyo njia, alipita hiyo njia na anaweza akanisaidia pia kwenye kupita na mimi, ilikuwa ni mshauri mzuri.
Unadhani Imekusaidia kiasi gani kuwa bora, na isingekuwepo ama asingekuwepo, usingekuwa na mtu wa kukuelekeza, ingekuwaje?
Asante kwa swali lako. Imenisaidia kwa kiasi kikubwa kwa sababu kwanza kuanzia nilivyo kutana naye nilivyokuwa nimeingia chuo cha Mzumbe 2015. Kuna vitu vingi na kuna nafasi nyingi ambazo zimenisaidia kujua niendeje katika kupursue career ambavyo nisingevijua bila yeye kunielekeza. Kwa mfano mzuri ni nilivyoingia 2015, yeye ndo aliyenishauri kwamba ukiji involve pia katika extracurricular activity ambazo ni za kujenga jamii, hasa kwa mtu ambaye unasoma mambo ya public health, inakuwa ni vizuri zaidi na kujengea experience jinsi ya kufanya kazi na watu tofauti na jinsi ya kuplay role yako katika jamii. Kwa hiyo nikawa nimejiunga na yeye mwenyewe alikuwa ni part of this organization inaitwa Rotary International, and na mimi nikajiunga nikawa Rotaractor, na tukawa tunafanya projects tofauti katika jamii kwa sababu nilikuwa Mzumbe, kwa tunakuwa tunafanyia sana Morogoro. Tukawa tunazifanya za kusaidia kwenye vituo, za kufanya mambo ya kujenga mazingira yawe safi zaidi. Kwa tulikuwa tunajitolea kwenda kufanya projects za kusafisha mazingira, za kwenda kutembelea hospitali, kujua ni jinsi gani vituo vya afya vinafanya kazi, nini ambacho kinatakiwa kifanyike. Na hicho kitu kimekuja kunisaidia mpaka leo, kwa sababu hata sasa hivi nina pursue masters yangu ya public health, and imenisaidia sasa hivi kujua, kwa sababu tunasoma kuhusu afya ya jamii, inakuwa tayari nina upeo mkubwa na uelewa mkubwa jinsi vitu gani ambavyo vipo katika jamii yetu.
Unadhani utaendelea kuwa na mentor kwa muda gani?
Sidhani kama kuna expiration date. Yeah, nitaendelea kuwa na mentor kwa sababu ninaamini kwamba siku zote ninajifunza na nitaendelea kujifunza siku zote.
Baada ya kuwa mentored kwa kiwango ulichofikia sasa, wewe kuna watu ambao unawafanyia hivyo? Kwa maana ya sasa na wewe unawaelekeza?
Ndiyo, kuna mmoja namfanyia hivyo, ninamsaidia, na yeye kwa bahati nzuri ana pasi yuko mwaka wa pili katika hiyo course ya Health Systems Management Mzumbe Morogoro, and ninamsaidia kwa kiasi kikubwa, namuelekeza katika masomo na pia katika kujiingiza pia kwenye social activities na health related activities ambazo zitamsaidia down the career. Yes.
Sawa sawa.
Ana, kigezo cha kuwa na mtu kuwa mentor ama kama ndo unatafuta sasa mentor, anapaswa aweje? Sifa zake ziko vipi na unamfuata unamwambia mimi nataka uniongoze huo mshauri wangu ama inakuwaje?
Kigezo sio kimoja, vinaweza kuwa vigezo vingi kulingana na uhitaji au na matarajio yako. Lakini kama alivyosema Madam Belinda, mentor ni vizuri akawa na kwenye eneo ambalo unahitaji mentorship, basi akawa ni mtu ambaye amebobea kwenye hilo eneo, kwa sababu atakuwa anakusaidia kuongeza thamani katika kile unachokifanya au katika kile unachokitaka. Lakini pia anakuwa ni mtu wa karibu ambaye anaweza kukuwajibisha. Kwa hiyo inakusaidia binafsi katika kujijengea ile nidhamu binafsi na kujenga mipaka pia, kwamba vile unavyohusiana na watu wengine ni tofauti na unavyohusiana na mentor wako, kwa sababu pale unajua mahusiano yenu yanakuwa ni wekeje, kwamba ni mtu ambaye ni kama ni mamlaka ambayo iko juu yako, ni mtu ambaye anaweza akakuwajibisha. Ukifanya sawa sawa anakuambia hapa uko sahihi, na ukikosea anakuambia hapa umekosea. Lakini pia anaweza kukupa muda wa kufanya marekebisho kwamba ana hapo umekosea, ulipaswa kufanya hivi na hivi, na kupa labda mwezi mmoja ufanyie kazi katika ile eneo, nataka kuona mabadiliko, nataka uimprove. Kwa hiyo ni mtu ambaye mnaweza kukaa pamoja kuwekeana malengo. Kwa hiyo ni baadhi ya sifa au vigezo ambazo unapaswa kuviangalia. Ukiwa na mentor ambaye hawezi kukumudu kwa namna moja au nyingine, manake wewe ndo utakuwa mentor kwake. Kwa hiyo ni vitu pia vya kuangalia. Lakini pia ni kitu kingine cha kuangalia ni mtu ambaye anaweza kuwa role model wako, kwamba kuna vitu pia unajifunza kwake, hata kama Yeye pengine hajui, lakini unamwangalia jinsi anavyoongea au jinsi anavyopangilia mambo yake, unajikuta kwamba unajifunza kwake na inakusaidia wewe kuwa mtu bora zaidi na kuongeza thamani katika yale unayoyafanya katika jamii.
Nataka kufahamu mtu anampataje mentor? Anamuomba au pengine Belinda, kwako ilikuwaje? Ulimfuata mwalimu ukamuomba?
Au uliandika barua ya maombi?
Ilikuwaje?
Hapana, mimi sikumfuata mwalimu kumwomba. Sidhani kama kuna njia moja ya kupata mentor, lakini kwa mimi nilichopitia ni kwamba ilitokea tu katika darasani. Kwanza mimi ni mtu ambaye napenda kujibu maswali sana. And alikuwa
Wale mwalimu akiuliza
Inaonekana.
na mimi nauliza. Kwa akani notice, kwa hiyo akani notice na ndo hapo tukaanza kufahamiana na nikagundua kwamba huyu ni mtu ambaye ninamhitaji kama my mentor, atanielekeza, atanishauri katika career path yangu na pia katika maisha kwa ujumla ya chuo na mpaka nilipotoka chuo. Lakini kuna wengine nawajua ambao wana experience, ni marafiki zangu naongea nao, wananiambia kwamba ni alimcontact mtu kwamba I would like you to be my mentor. So kwa hiyo hamna njia moja ya kupata mentor.
Na unaweza ukawa na mentor zaidi ya mmoja, Ana?
Yes, unaweza. Unaweza kuwa na mentor zaidi ya mmoja, na kila mmoja akawa na majukumu yake kwenye eneo lake maalum kabisa. Inawezekana. Lakini pia nilikuwa nataka kuongezea kwamba unaweza kumwomba mtu awe mentor wako. Lakini pia inawezekana tu mimi nikaja kwako kwa ajili ya ushauri kwenye eneo fulani, lakini kadri tutakavyokuwa tunazungumza pale, obvious inajitokeza kwamba hapa anahitaji msaada zaidi. Kwa hiyo katika ule muda ambao nitakuwa nakusaidia kwenye hilo eneo, ile ndo mentorship yenyewe tunakuwa tunafanya pale. Ya, kwa hiyo ziko njia tofauti tofauti ambazo zinaweza zikatupelekea kujikuta tayari kwenye mazingira hayo ya kufanya mentorship. Japo pia kumfuata mtu kumwambia ni njia mojawapo nzuri na rahisi pia.
Naam.
Lakini kuna kuweza kurecommend pia. Mimi naweza nikasema nafikiri hapa Kennedy anakufaa kwenye ile eneo hivyo. Kwa hiyo mtu anaweza kaja akasema Madam Anna, nilikuwa naongea na Madam Anna akaniambia wewe unanifaa kwenye ile eneo. Na kweli mkianza kufanya mazungumzo na kadri mnavyoendelea unagundua kwamba kweli alikuwa ni mtu sahihi kwenye ile eneo. Kwa hiyo ziko njia nyingi kama hizo ambazo zinaweza kujikuta mmeanza mahusiano hayo ya mentorship.
Sawa sawa. Tuzungumzie mazingira ya kubadilisha mentor. Natoa mfano mimi labda nina mentor. Sasa huyo mentor bwana labda hapo katikati tukagombana. Labda tumekopeshana hela na nini, au kuna jambo tunafuatilia wote kwa pamoja limeleta mgogoro wa maslahi na mambo kama hayo. Unashauri katika mazingira kama hayo nitafute mwingine?
Yeah, na ndio maana tukasema pia kwamba unaruhusiwa kuwa na mentors zaidi ya mmoja.
Zaidi ya mmoja.
Zaidi ya mmoja.
Lakini cha kuangalia, wakati naongea nilisema kwamba haya mahusiano ya mentorship yanakusaidia kujenga na kukuza nidhamu binafsi, lakini pia na kuweka na kuheshimu mipaka. Kwa hiyo hata inapotokea mahusiano yanakuwa yamepata msukosuko au mgogoro kama hivyo, bado ule uwezo wa kujibeba mwenyewe, ile nidhamu binafsi itakusaidia kukuongoza kwamba hata kama tumetofautiana, au niseme kwa lugha nyepesi kwamba tumezinguana, lakini bado tuna uwezo wa kufanya ile kwamba tukaachana kwa amani, kwa sababu ninaweza nikakuhitaji baadaye au wewe ukanihitaji. Kwa hiyo sio ugomvi, yani hatuna sababu ya kutengeneza ugomvi au uadui. Ni kwamba tumetofautiana kwenye hili, pengine ile mentorship labda ilikuwa na muda fulani. Kwa hiyo ukikamilika au kama haujakamilika tumetofautiana, basi iko nafasi pia ya kujifunza kutokana na hizo tofauti zetu, lakini isiwe ni sababu ya kutengeneza uadui. Na ukikuta mentor ambaye amekomaa vizuri, yeye mwenyewe anaweza akasema, Kennedy, hapa tulipofika nafikiri unamhitaji fulani sasa. Yeah, kwa sababu lengo mojawapo pia la mshauri, la kuwa na mshauri ni kukufanya uweze kujua Kujijua na kujitambua zaidi wewe mwenyewe, kujua nguvu yako iko wapi na udhaifu wako uko wapi. Kwa hiyo inawezekana mentor anakuwa anajijua na anakujua na wewe. Kwa hiyo anajua kwa jinsi mimi nilivyo na kwa jinsi huyu jamaa alivyo, hapa kitaumana. Kwa hiyo hapa nafikiri anamhitaji mtu mwingine.
Wewe ni mentor wa Kennedy? Mentor Kennedy amekuja. Ndio. Sasa kigezo cha umri kinaweza kikazuia, kwa sababu kuna mtu mwingine kwa umri alionao anaona kwamba labda sasa kwa umri huu bwana, sidhani kama nahitaji tena mtu wa kunielekeza. Nadhani umri unaweza ukawa kigezo.
Kwa kweli hapana. Umri sio kigezo kwa sababu kwenye swala zima la ushauri tunafaidika wote, mshauri na mshauriwa. Mimi ninapokushauri Madam Belinda, kuna vitu najifunza kutoka kwako. Kama ni changamoto uko nayo, kuna vitu na mimi najifunza pia kama mshauri. Kwa hiyo mimi binafsi naendelea kukua wakati nakusaidia wewe kukua. Kwa hiyo swala la umri sio hoja ya msingi sana. Labda kama kuna baadhi ya maswala au maeneo nyeti yale ambayo pengine anahitaji ushauri, yeye mwenyewe anaweza asiwe comfortable sana kumsikiliza mshauri. Kwa hiyo kwenye lile eneo ambalo ni very specific ni sawa, tunaweza tukaangalia swala la umri, ingawaje sio kigezo au kikwazo kikubwa, kwa sababu wote tunafaidi kutokana na huo mchakato mzima wa kupeana ushauri. Na kwa mfano kama kwa mentorship ambayo inafanyika kwa kijana na mtu mzima, ni kwamba huyu mtu mzima anapata nafasi ya kuendelea kujifunza na kuwajua zaidi vijana au watoto. Kwa hiyo kwake ni faida ambayo haiangalii swala la umri. Lakini pia kwa mtoto au kijana naye anaendelea kujifunza kutoka kwa huyu mtu mzima, maanake inasaidia pia ubongo wake kukua zaidi na kumachua. Kwa hiyo tunahitajiana. Swala la umri sio kigezo kikubwa, sio hoja ya msingi sana.
Mbali na kwenye masuala ya elimu, ni maeneo gani mengine ambayo yana umuhimu wa kuwa na washauri?
Nafikiri tunahitaji washauri katika sekta zote, katika maeneo yote ya kimaisha. Kwa mfano, mbali na elimu, kuna swala zima la malezi pia ambalo mimi kama mdau mkuu wa malezi naona kwamba eneo la malezi naweza nikasema kwamba ndio uti wa mgongo au ndio msingi. Kwa hiyo ni eneo ambalo nafikiri kila mtu anahitaji kuwa na mshauri. Lakini pia kuna eneo la biashara pia, kwa wale wafanya biashara wanahitaji kuwa na washauri ambao ni wabobezi kwenye masuala mazima ya biashara. Lakini pia kuna eneo la ndoa na mahusiano kwa ujumla. Ni eneo pia muhimu ambalo nalo linahitaji pia ushauri, kwa sababu hapa ndipo familia zinapotengenezwa. Hiki ndo huwa ninaona kwamba hiki ndo kiwanda cha uzalishaji. Sasa inategemea mnataka kuzalisha product za namna gani. Sasa kama mpo tu pale, wakati mwingine mmetofautiana, kila mtu ana tension za kwake, badala ya kujenga mnajikuta mnabomoa na kuharibu. Sasa pale ndo umuhimu wa mshauri unapoonekana kwamba unajua wewe kama mama hapa unatakiwa kurudi kidogo hivi, baba hapa umeteleza, fanya hivi. Inatusaidia sasa, inawasaidia nyinyi kuwa kwenye nafasi zenu automatically, na watoto wanaopita mikononi mwenu wanakuwa wanapita salama. Lakini pia kuna masuala haya ya afya ya akili. Kwa sasa mmeona, mtakubaliana na mimi kwamba imekuwa kama ndio, yani ni kila mahali inazungumzwa afya ya akili, afya ya akili. Lakini kwa sehemu kubwa watu wenye washauri wanavuka salama kwenye hili eneo la afya ya akili. Kwa sababu yale mambo ambayo yanakuletea stress, ambayo yanaleta msongo na mgandamizo ndani yako, ukiwa na mshauri kabla haijafikia stage mbaya, manake tayari mshauri atakuwa ameliona na atakusaidia namna ya kuvuka hapo salama. Kwa hiyo nafikiri tunahitaji washauri katika maeneo yote. Na wakati mwingine tunaweza kuwa tumekaa tu tunapiga story zile random talk wanaita, alafu katika story hizo hizo mtu akajifunza. Unaweza ukashangaa unatoa mfano, unatoa story, mtu akasema ah, huyu kajuaje, kaniona nini? Unajiadjust mwenyewe, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo katika maeneo yote tunahitaji washauri.
Sasa mimi huwa nafuatilia mahojiano ya watu waliofanikiwa, personality interviews kwenye TV. Sasa kuna watu kama vile Steve Jobs ambaye yeye alimmentor Mark Zuckerberg Maya Angelou yeye alimmentor Oprah Winfrey. Warren Buffett alimmentor Bill Gates. Na hao ukiwasikiliza wao wenyewe wanasema Barack Obama alikuwa mentored na Michelle Obama wakati huo kabla hata hawajaoana, akiwa wafanya kazi kwenye law firm moja na wengine wengi. Ukiangalia mazingira kama haya, watu waliofanikiwa wengi ukiwasikiliza wanasema walikuwa na mtu wa kuwa mentor. Unadhani mafanikio yanaweza yakatenganishwa na mentorship?
Mafanikio hayawezi kutenganishwa na mentorship kwa per se, lakini yanachangia kikubwa. Mentorship inachangia kikubwa katika mafanikio yako, kwa sababu ukisema ukikaa mwenyewe utafanikiwa, lakini ukikaa na ukiwa na mentorship utafanikiwa kwa kiasi kikubwa zaidi na katika upeo mkubwa zaidi, kwa sababu kama Madam Anna alivyokuambia, umuhimu wa kuwa na mentor ni kwamba yeye ameshapita ulipopita au unapopita sasa hivi. Kwa hiyo anajua wewe unafikiria njia moja ya kudeal na situation ambayo uliopo sasa hivi. Yeye anajua njia tatu ambazo wewe unaweza ukazitumia au ukachagua kati ya hizo na mawazo yako akapanuka, kumbe naweza nikaenda hivi kuhusu swala hivi. Kwa hiyo kuna mafanikio mawili tofauti hapo. Kwa mimi ambaye sina mentor, nitafanikiwa bado, lakini sio kwa kiasi kile kama ningekuwa nimeweza kuwa na mshauri pembeni ambaye angenipa wazo tofauti ambao mimi nilikuwa sijalifikiria, kwa sababu yeye amewahi kupita hapo, ana experience zaidi, ana ujuzi zaidi, ana hekima zaidi ya jinsi ya kuendea hilo swali. Ndio.
Sawa sawa. Wakati tunamalizia, unawaambia nini ama unawashauri nini watu ambao wana ndoto? Kila mtu ana ndoto, lakini ili kuweza kutimiza ndoto unawashauri nini hasa katika kuchagua? Kwa sababu kwa mfano tumemsikia hapa Belinda asema alimchagua mtu ambaye alikuwa anaendana ama amesoma kitu ambacho yeye amesoma. Katika uchaguzi huo wa mentor, na kwa wakati gani uweze kumpata mtu wa kukuelekeza? Karibu sana.
Asante. Nikianza na swala la wakati, wakati mwingine ni ngumu kupanga wakati. Kuna unaweza ukajikuta umuhimu au ulazima unajitokeza kulingana na mazingira uliopo kwa wakati huo. Kwa mfano, uko kwenye biashara kwa mfano, unajikuta kwamba umepata hasara, umepaniki, hujui hata cha kufanya. Nafikiri ni wakati muhimu zaidi sasa kwamba hapo unataka mshauri ni muhimu, hutaki mshauri ni muhimu. Kwa hiyo huwezi ukaplani kwa sababu pengine hukuweza kupredict kwamba utapata hasara. Lakini tukio fulani linapojitokeza ndo unagundua kwamba hapa sina muda wa kupoteza, ninahitaji, ni kama vile ni kama ambavyo ambulance zinatumika. Sasa hivi hapa tunapiga story fresh, lakini ikitokea kuna dharura imejitokeza hapa, ndo pale hata amwambiani. Unasikia tu nani ana namba ya ambulance au pigeni fire, pigeni polisi. Kwa hiyo wakati mwingine ni ngumu kupredict, ila mazingira yenyewe na matukio yanakupeleka, yanakulazimisha kuhakikisha kwamba unapata mshauri wa kukusaidia kuvuka kwa wakati huo au katika tukio fulani. Kwa hiyo nafikiri inakuwa hivyo. Ile tukianza kusema tuweke muda na wakati sana, wakati mwingine ni kama tutakuwa tunajifungia sana ndani. Yeah. Kwa hiyo wakati mwingine ni vizuri kuishi ile tunasema kuishi kutokea ndani kwenda nje, kwamba kadri mazingira yanavyojitokeza pale unaangalia nini kinapaswa kufanyika kwa wakati ule, ku rescue situation, basi maisha mengine yanaendelea.
Ulituambia mentor wako alikuwa ni mtaalamu kwenye eneo ambalo ulikuwa unafanyia. Unadhani ni lazima ama ni muhimu kuchagua mentor ambaye ni mtaalamu? Ni lazima awe mtaalamu?
Kwangu mimi ilikuwa ni requirement yangu mimi binafsi. Nilitaka iwe hivyo, nilipendelea iwe hivyo kwamba awe ni mtaalamu katika masuala ya afya ya jamii. Lakini kwa wengine inaweza kawa sio lazima sana, hasa kwa mtu ambaye labda anafanya shughuli za biashara, sio lazima awe anafanya biashara anayofanya yeye. Naweza kawa ni anafanya biashara tofauti lakini amefanya biashara, au inawezekana hafanyi hata biashara ila amekaa, ni mtu ambaye amekaa na watu ambao wamefanya biashara, amesikia, ameona experience tofauti, kwa hiyo anaweza akakushauri. Lakini pia kwangu mimi kama Madam Anna alivyosema, sio lazima uwe na mentor mmoja.
Naweza ikawa na mentor wengi tofauti. Kwa hiyo huyo ni mimi wangu ilikuwa requirement yangu mimi kwamba katika masuala ya kazi, masuala ya shule, masuala ya kupursue career ni huyu alitakiwa, nilipendelea huyu awepo. Kwa sababu pia pamoja na yeye kumuuliza vitu, nilikuwa hata nikimwangalia anavyofanya vitu. Nasema nataka na mimi niwe vile. Huyu ni mfano wa jinsi ambavyo ningependa kuwa baadaye. Na nataka niwe creative hivi.
Ndio.
Nataka niweze kuwa na innovative katika solutions kiasi hichi. Kwa hiyo nilikuwa pia na observe najua. Kwa hiyo pia ilikuwa ni kitu ambacho kilini drive mimi kuwa mentor.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo ni vizuri akawa ni mtu ambaye amefanikiwa kwenye eneo fulani. Yaani usiwe na mentor ambaye wote mna hustle.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Nafikiri pia labda kwenye kuongezea hapo naweza nikasema kwamba ni vizuri kuwa na mentor ambaye ana maarifa ya kutosha kwenye eneo husika. Ya, kwa sababu uliuliza swala la kupata mentor ambaye ni mtaalamu. Nikajiuliza Kennedy anamaanisha utaalamu wa aina gani, kwamba awe professional au aweje, lakini nikasema kwamba hapa kinachohitajika zaidi ni maarifa, kwa sababu kuna utaalamu wa aina mbili. Unaweza kuwa mtaalamu kwa sababu pengine umesomea, ile tunasema ni professional, lakini pia kuna utaalamu ambao tunaupata kutokana na experience. Yeah, kwa hiyo wote ni muhimu na kila mmoja anafaa kwa wakati wake na nafasi yake. Kwa hiyo nafikiri cha kuangalia ni kwamba ni mtu mwenye uwezo na maarifa ambayo wewe unafikiri unayahitaji.
Fedha?
Yeah.
Unaweza kupigia simu mentor kwamba mentor nimekwama.
Uwezo wa kifedha.
Fedha, si unajua
Ama kuna mipaka ya kuweka pia.
Ndio.
si unajua fedha ni jawabu la mambo yote. Yeah, kwa hiyo wakati mwingine umevurugwa, yani umevurugwa, mtu amevurugwa kiasi kwamba hata unavyopiga tu ile simu kabla hata hujamaliza kuongea imekatika, credit imeisha.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi mentor ndo akupigie ajue, na sometimes ulipo huna hata nauli ya kutoka kufika kwa mentor.
Ndio.
Kwa hiyo it's either akwambia haya request labda Bolt uje mimi nitalipa. Kwa hiyo pesa pia ina sehemu yake, na hii ni kwa pande zote mbili, yeah, kwa sababu tunategemeana kwamba ukikwama ni kukwamue tuendelee na safari, lakini pia ikitokea mentor ndo amekwama, japo sasa hii inakuwa haina nguvu
Ehe.
Sio mara nyingi.
sana yeah, lakini pesa bado ni muhimu.
Asante sana. Shukran sana Anna, asante sana. Muda wetu umetuishia. Asanteni sana kwa kuja. Japo Anna naona amekuwa akipambana sana kuniita Kennedy. Lakini kwa sababu Kennedy ni ndugu yangu, sina namna. Inabidi kubali. Lakini naitwa Good Luck. Yeah, naitwa Good Luck.
Okay.
Karibu sana. Ila aliyewalika ni Kennedy.
Asante. Ni
Kennedy mimi namjua, nasoma naye.
Yeah, anajua.
Ndio.
Na sio wewe wa kwanza kutuchanganya mimi na Kennedy. Kwa hiyo.
mnafanana kwa sababu hata nimeona, yani nilivyokuona nimefananisha na ile picha niliona kwenye profile, kwa hiyo
Wanafanana.
Basi ni pacha wangu.
Asanteni sana na karibuni tena wakati mwingine.
asante, tunawatakia kazi njema.
Asante sana.
Naam, shukran sana, na kwa sasa tunahitimisha hivi katika Shajara.